Karibuni.
Janice.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Kwani unakaaje ni kama umekasirishwa? Kwani kuna shida?
Okay, hakuna shida yoyote, sijakasirika. Ni tu mambo ya maisha. Baba Mike, naweza kuuliza swali?
Uliza tu, hakuna shida.
Kwani wanaume hutaka nini?
Kwani ni mwanaume amekukasirisha?
Hapana, ni swali tu limenikujia kwa akilini, so na since wewe ni mwanaume nikaona maybe utanielezea nielewe.
Janice, wanaume hakuna ati wako same. Kila mtu ako kivyake. Sasa hata kazi ngumu hukuwa ni msichana ama mama kujua ile mwanaume anataka. Lakini kuna siku nilikwambia hapa ati mwanaume ukitaka kwenda kwa roho yake unapitia kwa tumbo.
So, hiyo inamaanisha ukipikia mwanaume ndo atajua unataka roho yake?
Janice, wacha nikwambie, hii kitu inakuanga tofauti kwa kila mtu. Lakini juu wewe ni msichana, ukitaka kuwa position mzuri, lazima ukuwe msichana mzuri. Sawa?
Sawa.
Haya, tukunywe chai na uache mawazo mingi.
Sawa, ma'am.
Kuna kitu ingine mnahitaji?
Hapana.
Sawa.
Kwa sawa.
Sawa, karibuni.
Asante.
Asante.
Thank you.
Auntie, nataka kufanya usafi leo.
Unataka kufanya usafi? Si basi mimi nitaenda nione venye biashara iko, alafu nitarudi baadaye. Sitaka.
Auntie, na nikuulize, kwani unakuanga na biashara?
Mimi nakuanga na biashara.
Wow. Naona utanipatia some tips. Juu hata mimi nataka kuanza biashara tukiwa na ule rafiki yangu nilikwambia anaitwa Eliza.
Oh, ule mwenye mnakuanga na yeye?
Ndio.
Oh, lakini unajua biashara ina need capital.
Ndio najua, juu pesa ndio kusema. Lakini tuko na idea, tukipata pesa tutakwambia.
Ni sawa, mkijipanga mtakuja tu, mimi nitawasaidia.
Sawa sawa.
Asante.
Sasa wacha mimi niende nifanye usafi.
Sawa, na mimi wacha niende ndio nirudi mapema.
Sawa, kuwe na siku njema.
Pia tutaonana Lena.
Sawa.
Na uangalie Linet.
Nitamwangalia.
Haya.
Natosheka.
Ai, siongezee kidogo.
Wacha mimi niko sawa.
Kwa nini?
Niko sawa kabisa.
Lakini baadaye nitakupikia kauji kadogo.
Hiyo ni sawa. Wacha mimi niondoke kidogo.
Haya. Tutaonana.
Sawa.
Haya.
Mama Mike, naomba kuongea na wewe.
Kuhusu nini Janice? Ukitaka kuzungumza, zungumza na mimi na usiogope.
Ni sawa, nilikuwa naomba usaidizi.
Usaidizi gani?
Okay, nikisema hivyo simaanishi kuna shida mahali. Nilikuwa tu nataka uongeleshe Mike.
Niongeleshe Mike kuhusu nini?
Unajua wakati nilikuwa kazini, wakati nilikuwa nilizirai, Mike ndo alikuwa hapo akanishikilia nisianguke. Sasa sahi ananiambia ati nirudi kazini na clearly unaona tu sijakuwa sawa kabisa.
Na si ni mambo yenu ya kazini?
Lakini wewe ni mama yake, so mi nilikuwa nafikiria maybe atakusikiza.
Wacha basi nitazungumza na yeye, najua atanielewa. By the way, ako wapi?
Okay, sahi ashaondoka. Alafu kuna kitu ingine sijakwambia.
Tena ni nini hiyo Janice?
Mimi hata sinanga mahali pa kuishi, nyumba yangu ilifungwa.
Eh? Ati nyumba ikafungwa? Kwa nini?
Sikuwa nimelipa rent. So nilikuwa na deni kubwa, so mwenye nyumba akakuja tu akafunga nyumba.
Janice. Na si uko kazi, unashindwa na kulipa nyumba?
Ni venye nilikuwa na deni kubwa, sasa sahii hata nikienda sijui nitaenda wapi.
Hey, Janice. Ah, lakini usijali. Nitaongea na Mike na najua ataelewa ndio usiende kuanguka huko.
Imagine hata nilimwambia tu hivyo, like naweza enda kuanguka huko kwa ofisi, but hiyo time alinibeba.
Alikubeba. Alafu
Na hakuniangusha.
au kuangusha? Na hivyo ni vizuri.
Sasa alinibeba, akaniinua. Alafu hata sikuwa najisikia. Lakini at the back of my mind ilikuwa nasikia tu kama niko mbinguni.
Ati mbinguni. Hey, Janice.
That ka feeling. Aki sio mchezo.
Yayo, nitaongea na yeye.
Sawa.
Mpaka ukae huku usikie vizuri ndio urudi kazini.
Asante, umuongeleshe tafadhali.
Nitamuongelesha. Janice, umenikumbusha wimbo fulani tulikuwa tunaimba tukiwa wasichana.
Hebu niimbie ako kawimbo.
Ah, unataka nikuimbie? Haya. Usinione kama sina nguvu, hata gari moshi hupitia kwenye reli. Wakunibeba pia nami anibebe. Hata Baba Mike alinibeba.
Hey, hey. Guy, wow. Unafaa hata uniimbie nikikurecord.
Hapana.
Next time. Hey.
Sawa, nitakuimbia kengine. Niko na mingi.
Sawa. Hey. Hey, sawa basi.
Kuna mtu ananipigia simu. Ah, ni Eliza. Hello.
Hello, hello Lena. Sasa ungesema umefika.
Ah, pole sana Eliza. Aki nilikuwa nimechoka then nikasahau.
Sawa tu. Haki huku nimekumiss.
Eliza, hata mimi nimeanza kukumisi. Unajua wewe ni rafiki yangu.
Kai, na Linet uko aje?
Alinat ameimprove. I thank God.
Ah, glory be to God. I wish her a quick recovery. Pia akisikia poa ukuje umlete huku atembee pia.
Eliza, unataka Mike aanze kushangaa? We, ashinde kwani nimeleta familia yetu yote kwake.
Ah, of course, ni joke tu. We kwanza sijakwambia mambo ya Janice. We.
Janice amefanya nini tena?
Ako kasichana ako nitakafunza adabu. Imagine kalikuja nikiosha vyombo ati anataka maji, nimchotee maji ya kunywa.
Alafu na ukafanya nini?
Alafu akaanza kuniongelesha hapo vibaya, nilikamwagilia maji.
Kai, Eliza, na si umeokoka? Ungemwacha tu, ungeachana na yeye tu afanye venye anataka.
He, Lena, hata kama nimeokoka, nani alisema mtu ameokoka adharauliwe?
Hata Yesu alidharauliwa na akasamehe. So tunafaa kufuata huyo mfano.
Okay, in this case Lena, mimi si Yesu na pia Janice alikuwa anajua chenye anafanya.